Umekaa zako kwenye basi ukielekea katika shughuli zako za hapa na pale, mara pap, ghafla unasikia mtu anazungumza lugha ya Kichina kwa sauti ya juu. Kwa shauku kubwa unageuka kumwangalia na kupigwa na butwaa unapogundua kuwa mtu huyo hana asili ya Kichina wala nini, ni Mswahili mwenzako kabisa, tena anaweza akawa anatokea mtaani kwako.
啊，你是个下功夫，一切是中国。
Kutana na Salmin Thabit aka Master Conrade, Mchina Feki, tengeneza maudhui kutoka Mtwara nchini Tanzania.
先生个。
Safari yake ya kutengeneza pranks au mizaha ya mtandaoni ilianzia wakati akiwa chuo cha uhasibu katika jiji ya Dar es Salaam. Kama anavyokiri yeye mwenyewe, Salmin hakuwa na mpango wowote wa kuendeleza mizaha yake, bali alifanya hivyo tu kama mzaha, akimuiga rafiki yake aliyekuwa anazungumza lugha ya Kichina kwa ufasaha kabisa.
Ndio nilivyofika chuo sasa, nikasema okay, nikaona mtandao wa TikTok ni mtandao ambao unatoa watu sana.